Habari za wakati huu, hii ni Emb System. Leo tukaangalie mfumo wa Emb Accessory System. Ukiupata mfumo wa Emb System kwa mara ya kwanza, unaweza kukuletea peji hii hapa, ambapo hapa juu wamekuambia edit contents. Kwa hapa enable contents, kwa lazima uruhusu ili mfumo uweze kuendelea kufanya kazi. Kwa utakliki hapo na mfumo utakwambia your Emb system is still up to date, kwa enjoy. Kwa utakliki okay and then utaendelea. Kwa huu ndo mfumo wetu wa accessory. Okay. Una button mbalimbali, unasajili kifaa, sajili ofisi au kitengo, search au fungua ofisi. Hapa ni taarifa mbalimbali. Kwa accessory ni vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukavimanage katika kampuni yako, katika ofisi yako au katika kitengo chako, kwa itategemea. Okay. Kwa hapa kwanza kabisa unapotaka kutumia huu mfumo lazima usajili kwanza vifaa ambavyo unataka kuvimanage ambavyo ni accessories zenyewe hizo. Okay. Kwa hii ni fomu ya kusajili hivyo vifaa. Okay. Hapa ndo fomu ni kitu cha kwanza. Kwa mfano mimi nimeweka pen lim, lakini unaweza ukaweka kitu chochote. Kwa mfano labda water, ndio wewe unatoa waters, sawa. Lakini pia unaweza ukatoa lim, sawa jamani, lim, vitu kama hivyo. Lim sasa inategemea wewe unaitoa kipimo chake, labda ni each moja moja. Hapa tumeandika Kiingereza, lakini ukitaka Kiswahili tunaweza tukakuwekea. Okay, wasiliana nasi tu, tutakuboreshea mfumo. Kwa mfano lim, labda unataka karatasi au pisi moja na kipimo cha kuanzia ni moja. Okay, na kwenye lim labda moja, lakini bei yake. Okay, unaweza ukawa wewe unahutaki kujua bei, lakini huu mfumo umeunganisha na bei, kwa utajaza na bei yake, labda lim moja, kwa maana inaweza kuwa ni lim moja moja 12,000, au unataka zile piece moja moja, ni karatasi moja moja ambayo inauzwa labda shilingi 100 au 200, kwa utaandika tu 100. Maji, sorry, maji hapa mara nyingi labda 500 au 1000, ni wewe sasa kulingana maji, kama ni utaandika maji makubwa au maji madogo kwa Kiingereza au kwa Kiswahili. Okay. Kulingana na wewe mwenyewe unavyohitaji. Kwa utasave, alafu utasajili vitu vyote ambavyo unavi manage hapo kwako, na hii form inaenda mpaka mwisho kabisa. Okay. Okay, sawa jamani, kwa utaijaza na ukifika fomu ya mwisho hapa itakuwa inajiongeza yenyewe, wala haina shida, haiwezi kujaa. Baada ya hapo, baada ya kusajili, utasajili sasa kama ni ofisi au kitengo unachotaka. Okay, utasajili hapo, labda utasema ofisi ya mwalimu mkuu, au kama wewe ni kitengo gani, sema ofisi ya maji, labda ofisi ya maji au ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya nini, sawa. Okay, kwa utasave. Sawa jamani, kama utaweka na taarifa zingine ambazo zinaonyesha hapa kama inavyojieleza yenyewe. Okay, tukisogeza karibu, sawa, inaonyesha hivyo na iko hivyo. Kwa taarifa zingine zinaeleweka wala hazina shida kabisa. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni hivyo, tarehe ya kufungulia ofisi hiyo. Baada ya hapo utafunga and then utakuja sasa kufungua ofisi. Hapa hii ni fomu ya kutafuta, kusearch au kufungua ofisi. Okay, kuna ofisi mbili, kuna ofisi ya mkurugenzi na kuna ofisi ya maji. Sisi tulisajili ya ofisi ya maji. Hii ya mkurugenzi ni ile ambayo tayari nilikuwa na test kabla sija launch. Kwa unapotaka, kama una ofisi nyingi unazimanage, sio moja tu, unaweza ukamanage ofisi zaidi ya moja na kuona accessories zake namna wanavyozitumia zinavyotoka na kuja.
na matumizi yao. Kwa uta search tu, utaandika labda mkurugenzi, herufi chache, then unabinya enter, itakuja utaifungua. Kama ni hiyo labda unataka ofisi, neno ofisi, utaandika kitu ambacho unaona ni kwako. Ukibinya enter zitakuja zote, kwa utachagua unachotaka. Okay, kwa uta select and then utaangalia kama unatoa kifaa au unapokea kifaa. Haya mambo mengine, kuna miradi mingine, kuna vifaa vingine vinavyopendwa na maana watu wanapoendelea kutumia si wanaulizia. Kwa utafungua, utachagua ofisi and then unachagua cha kufanya hapa. Kwa hiyo hapo ukitaka, kabla ya kugawa vifaa lazima upokee vifaa. Kwa utafungua pokea vifaa and then ukija kupokea vifaa utabinya hapo, zitakuja zile accessories ulizozisajili kule. Kwa ukikliki hapa, hii bei inakuja automatic, itajiingiza moja kwa moja na itakuwa hivi. Kwa utaandika labda kiasi kilichotolewa cha maji au kilichopokelewa, sawa. Umeona hapo kiasi kilichopokelewa, kwa utaandika tu kama ni labda umepokea maji 100 au maji 1000 yale ya 500 500, kutoka wapi utaandika. Kama kuna bei imebadilika tofauti na hii 200 au hata hii 200 hapo unaweza ukaiedit tu, wala hamna shida. Tarehe ya kulipia na maelezo ya ziada. Kama kuna accessory nyingine unakuja unaichagua tena hapa. Okay, kama ni hizo zilikuwa peni, maji na yenyewe utaandika labda 50, tumepokea maji 300 tuseme, au 3000, sawa tu vyovyote. Kwa utasave save hapa jamani, sawa ya save, nimesogeza kamera, utasave and then utafunga. Baada ya kupokea mzigo sasa tunakuja kutoa, na unaweza ukawa labda umeshatoka kwenye hii form, kwa hamna shida, ukirudi unaweza kukuta tu, wala hamna shida. Kama ziko nyingi uta search tu, unajua kusearch. Okay, kwa utaichagua ofisi unayotaka kuifanyia kazi and then utatoa vifaa. Okay, vifaa vitakuja hapa, utachagua sasa wewe. Hivi ni zile ambazo tayari zilikuwepo wakati tuna test mfumo, lakini hauna shida, unaweza ukabadilisha. Kama ulipokea peni, utaandika peni, kiasi kilichotolewa kule ni kiasi, yani idadi iliyotolewa kule ni iliyopokelewa, kwa hapa ni idadi iliyotolewa. Kwa hiyo utaandika hapo, labda tumetoa maji 30, utasave. Baadaye tena saa tano tano mtu akaja kutaka peni 50, utaedit tu hapo, utaongeza, wala usipate shida, utaongeza, utafuta hii 30, utaandika kujumlisha 20 au 50 itakuwa ni 80, kwa utaandika 80 and then utasave hivyo hivyo. Baada ukiona umemaliza, kama ni kitu kingine utakuja huku chini na select. Na uzuri hapa ukianza kutype tu vitu vinakuja hata kama viko vingi, kwa hiyo itakuja hapa, itajikuwa inajionyesha, ni rahisi sana kutumia. Okay, nafikiri mpaka hapo kwa haraka haraka namna kutumia mfumo huu tumeelezea. Kuna window ya report ambayo ni taarifa kwa lugha nyingine ambazo ziko hizi. Kuna matumizi ya siku, ukiwa unabinya itakuwa na kuelekeza ingiza mwezi husika, utaingiza, itakutolea taarifa. Taarifa inakuwa katika mfumo huu, vitu vyote ulivyopata kuvitumia, kuvitoa, kuviingiza vitaonekana hapo, na kama ulivilangua, ulivinunua, okay, namna hiyo. Okay, kitu kingine hapa sasa tuone labda miradi mingine. Hii ni era kwa sababu hauja select ofisi, kwa uta select ofisi and then utafungua miradi mingine. Hapa ni miradi, kama ofisi yako inajishughulisha na miradi mbalimbali, aina ya mradi, jina ya mradi, tarehe, kama ni faida, umefanikiwa au umefeli, sawa, hali ya mradi, okay, hivyo ya vifaa vinavyopendwa ni hapa. Kwa utaandika watu wanachoulizia, ukiandika tu hapa itaanza yenyewe type. Okay, kitu labda tarehe fulani mtu fulani aliulizia kitu fulani lakini hakikuwepo, lakini au kipo pia wanakipenda sana. Yep, namna hiyo. Ya ofisi kuna mikopo mbalimbali, kuna kuwazima, okay. Kwa Kwa hiyo kama mtu ameazima, basi utaandika hapa aina ya mkopo, kitu alichokopa, sababu za kukopa, tarehe, okay, na kama kuna discount kidogo, description, yani maelezo, sorry, maelezo. Kwa hiyo ni hivyo. Mfumo huu ni rahisi kutumia. Ukitaka kusajili ofisi mpya utakliki hapa, itafunguka fomu hii na utaijaza. Ukitaka kujua matumizi yote ya mwezi utaandika, utakliki hapo, ambapo ni hapo matumizi yote, itakuletea andika mwezi wa matumizi unaotaka, sawa na sorry kidogo, mwezi, and then unaandika mwaka kamili, kwa utaandika mwaka wako, itakuja hapa chini matumizi yote, kwa hiyo kwa mwezi huo. Nafikiri hapa ukikliki hapa chini ni tazama taarifa za ofisi zote. Ukifungua hapa maana yake zitakuja matumizi ya ofisi zote, na utakuwa una kliki hichi kwenda nyuma au kurudi nyuma kuelekea kwenye ofisi moja baada ya nyingine. Sawa jamani, itakuwa hivi. Okay, hivyo. Kwa hiyo ni namna hiyo, na ukiona kama kuna sehemu fomu bado pako wazi kama hapa, unaweza ukawa unakuja fungua ofisi hapa, unakuwa fungua, tazama taarifa za ofisi zote. Okay, ukikliki hapo itafunguka, na ukiona unaona hii fomu iko wazi, basi unaweza ukajaza ofisi au kama ni kitengo unakuwa unajaza hapo na kuitumia hiyo fomu. Basi asante sana na tuonane wakati mwingine. Endelea kuangalia system, zipo nyingi tofauti. Kuna hii accessory system, kuna health system na kuna stationery system pia zipo, zitafute na uziangalie. Kila unapofungua mfumo kwa mara ya kwanza itakuletea hii page enable content, kwa lazima ubinye hapa uruhusu, ndo mfumo utaanza kufanya kazi. Okay, kwa utakliki, hii ni stationary system and then kuna health system. Asante sana, mpaka wakati mwingine, bye bye.